Tumeona mchezo umechezwa. Kwanza kwa jina naitwa Ramadhani Hamisi Madungu, tawi la Mtoni kwa Azizi Ali. Tumeona timu ilivyocheza, vijana wamepambana kikweli kabisa. Tumeona kila mtu kaona. Lakini viongozi wanashindwa kumaliza mchezo. Mchezo kumaliza, unamaliza uwanjani ndani ya dakika 90. Unamalizaje? Jamani, waandishi wa habari, ndugu zangu, wanachama wenzangu wa Yanga Afrika, tunaona hata katika mipira ya ndondo au mipira mtaani, marefa watu wanakaribishwa. Tuongee ukweli. Angalia goli ambalo linasema offside, si goli la offside, ni goli kabisa clear, lakini limekataliwa. Refa anasema lete kati, linesman anakataa. Kwa nini akatae? Hatuna mipango. Bangala anavutwa ndani ya boksi, si tumeona watu wote eh? Refa anashindwa kufunika, yupo hapo hatua mbili. Kwa nini akatae goli? Tunataka tujiulize watu wote, kwa nini akatae goli? Tumeona mtu ananawa ndani ya 18 katika upande wa wapinzani, kimetokea nini? Yaani hicho ndo maana kwamba sisi wenyewe hatujipange au viongozi wetu wanashindwa kumaliza mchezo tukiwa ndani ya nchi yetu. Hiyo sio kwa timu ya Yanga tu, hata timu yetu ya taifa. Huo ndio ukweli ulivyo. Kwa hiyo mpira, wasifikiri watu wanacheza nje tu kila siku. Mpira uchezi nje peke yake. Marefa tunawapokea sisi, hoteli wanazolala tunazijua sisi. Kwa hiyo tujipange. Timu si mbovu, ila huko tunapokwenda tujipange zaidi ya hapa tulipojipanga. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa zile video ambazo tumekuwa tukiziona za wa Sudani kule, tuliona St. George alichofanyiwa kule. Kwanza una habari kwamba mechi yenu ya mkondo wa pili haionyeshwi kwenye TV. Ina maana mashabiki wa Sudani wamejipanga.
Hiyo sisi tunakubali mwandishi, nimeisikia, lakini nikwambie wazi tu kwamba baada ya mechi ile, kwa taarifa ambazo tunazo, mashabiki wao wamezuiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo tutacheza watu wote tukiwa hatuna mashabiki. Kama watatoka Tanzania, mashabiki wachache tu wa Yanga Afrika kwa Kuala Lumpur Malaysia ambao wataingia uwanjani, wataenda kushuhudia mchezo. Lakini washabiki wa Sudani hawataruhusiwa kwa mujibu taarifa ambazo sasa hivi ninazo. Lakini viongozi wetu tujipange, na tukifanya masiara tunatoka.
Unahisi mechi ya pili mnaweza mkatoboa kuingia kwenye hatua ya makundi baada ya miaka 24 kukosa nafasi hiyo?
Yaani tatizo sina kama viongozi watakuwa na weledi wa kunisikiliza swala hili.
Au si?
Kwa hiyo mwananchi unataka kidogo marefa wao wanapewa nini?
Haina shida kabisa.
Fedha.
Hiyo ukisema pesa, sijazungumzia pesa.
Hajasema hiyo, hilo hajasema.
Nimezungumza hatuwezi kucheza michezo mpaka tukamaliza ndani ya dakika 90. Sijazungumzia kuhusu swala la pesa.
Sasa wewe ulitaka marefa wawekwe kwenye mazingira gani hasa wakija huku?
Tumalize mchezo, tumalize mchezo, maana kumaliza mchezo tunaona kama vile penalti zilizotokea pale karibuni mbili.
Tunaumaliza vipi na marefa akiwa hapa?
Goli ile si offside, clear kabisa ni goli, lakini marefa ameamua kutukatalia. Kwa nini watukatalia? Wewe unashindwa kujiuliza swala hilo. Unauliza tena swala la pesa. Hivyo wewe ukipewa pesa leo utakataa?
Nakubali.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru ndugu zangu.
Wewe ukatai vipi wakati hela imeingia?